Leo bana, Harmonize ameonyesha upande wake wa ndani zaidi kwa kugusia masuala ya kifedha na maisha ya mahusiano ya ndoa. Amesema kuwa pesa ni tamu sana na mara nyingi mtu akiwa nayo huhisi haitokwisha au ataipata tena kiurahisi. Hata hivyo, amekiri kuwa amejifunza umuhimu wa kuhifadhi na kuweka zaidi ili kujiandaa kwa maisha ya baadaye. Harmonize pia amegusia mtazamo wake kuhusu mahusiano akieleza kuwa kwa sasa anamuomba Mungu kumpa mwenza ambaye atakuwa na maoni na malengo yanayofanana naye. Lakini alinukuu kwa kusema haya: "Niliwaza zamani nani atakuwa mke wangu, lakini kwa sasa najua mke ni zaidi ya uzuri na urembo," alisema. Hitimisho lake limeonyesha ukomavu na mabadiliko ya kifikra, akiweka wazi kuwa kwa sasa anajitathmini na kuwaza ni mtu wa aina gani atakuwa sahihi baada ya kuongozwa tu na hisia au taswira ya nje. Ipi komenti yako hapo chini? Tupia hapo chini ukiandika Stein TV underscore TZ.